Ni kweli alivyosema kwamba huu ni wakati wa uchaguzi na baadhi ya vyama vimekwishaanza kuonyesha dhamira za kuchagua wagombea wa urais na wabunge, na sisi kama chama tuko njiani, muda si mrefu kabisa tutatoa utaratibu wa kumtangaza huyo mgombea urais na huyo anayetaka kugombea ubunge na madiwani kwa nchi nzima. Kwa hiyo tunaona kwamba mmekuja wakati mwafaka, tuko karibuni kabisa tutangaze nia ya kutaka kugombea urais, lakini kwa sasa hatujatoa mtu ambaye anataka kugombea urais wala mbunge wala diwani, ila tunangoja wakati huo, siku zikifika, tutamtoa, tutawapa fomu, watu watachukua fomu na kuanza kugombea kama wanataka kugombea urais au vyovyote vile. Asante. Ndio.
Vipi mashirikiano yenu sasa na vyama vingine? Mnajipanga kushirikiana nani katika
Ushirikiano, tumejipanga kushirikiana na yoyote ambaye atakuwa tayari na ambaye tutaelewana, lakini kwa sasa hivi bado tunataka tu kusema kwamba hatujawa na mtu ambaye tunataka kushirikiana naye, lakini tuko tayari kushirikiana na yoyote atakayekuja tukaelewana naye, na yeye kama ana mawazo kama ya kwetu na sisi kama ya kwake, ndio tutakayeshirikiana naye.
Umesema mko tayari kufanya kuingia katika mchakato wa uchaguzi. Tumeshuhudia chaguzi zilizopita za serikali za mitaa, kama chama na vyama vingine vya upinzani mlijitoa kushiriki uchaguzi huo.
Kwanza nikukosoe, sisi hatukujitoa, tuliondolewa kwenye uchaguzi ule wa serikali za mitaa, na baadaye yule waziri Jafo akasema turudi. Sasa tukaona hii sio sahihi, mwisho tutoa. Sasa sisi tunarudi kufanya nini?
Alitumia vigezo gani katika kuwatoa katika chaguzi?
Alisema hatukujaza fomu vizuri, hawaeleweki, hawana hujui taratibu. Kwa hiyo hakuna vigezo vyovyote vya maana alivyotumia. Kwanza uchaguzi uliopita tulishiriki, lakini tulitolewa, si ndio? Na huu tutashiriki, na bado katika ushiriki sisi tumekuwa tukidai tume huru ya uchaguzi, sio na wasimamizi huru. Hatuwataki wale wasimamizi. Kwa nini wanasimamia uchaguzi na wao ni wa chama kingine ambacho nacho kinagombea vile vile? Kwa hiyo sisi hatuwataki, sio kwa sababu hatuna. Sababu yetu ni kwamba hawa ni wanatoka chama hiki, chama A au chama B. Sasa kama wao ni watu wa chama B, hawezi wakatenda haki kwetu. Na ukifuatilia maneno yaliyokuwa akisemwa huko nyuma na wakubwa au tuliowapa madaraka sisi, kwamba yeye kwa sababu yuko chama hiki, basi wale wote walioko chama kile anawaweka pale, lazima watamke watu wake. Sasa hapo tusikuwa na mashaka, tunaingia tukidai kwamba tunataka tume huru ya uchaguzi na tunataka wasimamizi wote wawe huru, sio hawa ambao wapo sasa. Hawa walioko sasa, hata kama watatenda haki hatuwaamini. Ni watu wanatoka chama kimoja na yule anayegombea ambaye atakuwa mtu wa chama kile. Kwa hiyo huyo hatumtaki.
Kama madai yenu hayatasikilizwa, mmejiandaje?
Si tunasema si tutashiriki uchaguzi hata kama wale wataweka watu wao, tunashiriki kwa sababu ni kuwaeleza tu, wafuate maelezo. Kama hawataki sasa tutafanyaje? Na wao wanajiweka pale kwa nguvu. Kwani ni wao wanaokopa kuwa na tume huru? Hilo ndio swali letu. Kwa nini unaokopa kuwa na tume huru? Tume huru ina makosa gani? Sisi mbona tunashiriki siku zote? Jecha kuchukua fomu ni haki yake ya kawaida tu, na yeye ni Mtanzania anataka kugombea. Yeye ni Mtanzania anataka kugombea, basi ana haki ya kuchukua fomu. Yeye alikishatoka katika ile tume, alikishatoka akaachia ngazi.
Sasa hivi kuna mtu mwingine pale. Sasa yeye kuchukua fomu, acha achukue fomu aingie kwenye mapambano, labda ataona sasa ubaya wa ile tume. Hii tume kama tume zote hizi mbili zina walakini. Kwa nini wanaokopa? Hilo ndio swali langu, hilo ndio swali letu sisi. Kwa nini unaokopa kuwa na tume huru kabisa ambayo haipati maelekezo kutoka kwako? Si tunajua maelekezo unampata kutoka kwako, kwa sababu wewe ndio ulimchagua na anakuwa yeye ni mtiifu kwako. Sawa, wakuu wale wa mikoa wanasimamia uchaguzi, hawa hatuwataki. Hawa ni watu wachagua wewe, wana utii kwako. Kwa nini unaokopa sasa? Na huu ni uchaguzi huo kama wanavyosema wao, tunataka uchaguzi huru, credible na ambao utawafaa wananchi. Watachagua watu wanaowataka bila vishinikizo vyovyote. Sasa unaokopa nini? Kwa nini UDC anasimamia? Kwa nini huyu RC anasimamia? Kwa hiyo sisi hatuna madai yetu ni kwamba hawa watu waondolewe kwenye uchaguzi na watafute watu wapya wasimamie uchaguzi. Hilo bado tunalidai hata kama tunakuja kugombea uchaguzi huu. Unajua ukisema kwa nini mnagombea sasa? Huko ni nchi zote za Kiafrika wana tabia hii, na watu wamekuwa wakienda wakiwadai kwamba tunataka uchaguzi walio huru. Na unaona huko Liberia, unaona wapi, wote wanataka tume huru ya uchaguzi. Hakuna kusema huu ni mzuri, hana uzuri. Tunataka tume huru ya uchaguzi. Tukishaipata tume huru, hapo utakuwa na madai mengine sasa, lakini kwanza ni tume huru ipatikane. Kauli hiyo ni kauli ya ACT Wazalendo, sio kauli yetu sisi. Sasa kujua kwa nini anasema hivyo ni hatuwezi kujipa kazi ambayo si kazi yetu. Hiyo kazi sio yetu. Sisi tunasema tutaingia kwenye uchaguzi na tutashiriki kikamilifu. Wabunge na urais tutashiriki kikamilifu.
Neno la mwisho kwa Watanzania pamoja na wananchi ambao
Wananchi na waomba na wasihi sana wawe huru kupiga kura. Maana kupiga kura si chama kwamba unakipenda chama hiki, ni mawazo yako, lakini kupiga kura ni haki ya Mtanzania yote aliyekisha balehe na anayeona kwamba ni mtu kiongozi gani atamfaa. Kama anaona sasa huu kiongozi atakayenifaa, ukiweza kumjaji kwa mtu aliyoko madarakani itakuwa hujatenda haki. Sawa? Kwa sababu pale anakaa mtu mmoja tu, hakae watu wawili. Sasa yeye akikaa pale lazima atafanya mambo yake anayotaka yeye. Sasa kama wewe unataka yale, sawa, lakini wananchi wachague wakiwa huru, wawe huru, wachague mtu anayemtaka waongoza katika nchi hii. Mimi ndo maelezo yangu kwa kifupi. Watanzania wawe tayari kupokea huu uchaguzi kwa mikono miwili, wapige kura wakiwa huru, bila kushinikizwa, bila mapolisi, bila nini, wawe huru kabisa. Polisi akiwepo akae huko mbali, aangalie usalama unaotokea unaofanyika basi. Lakini wananchi waachiwe wakiwa huru kama wanavyoahidi wenyewe. Nimsikia waziri mkuu anasema, kwanza rais mwenyewe alisema kwamba uchaguzi utakuwa huru na credible. Sawa, tumekubali maneno yake, hatuna haja ya kupingana naye. Majaliwa anarudia kusema yale maneno, na yeye anasisitiza hapo hapo kwamba huu uchaguzi ukiwa huru, lakini wasiwasi wetu ni kwamba huu uchaguzi utakuwaje huru na wasimamizi wote ni watu wake yeye? Hapa haiwezekani kuwa huru, lazima kuna shinikizo fulani. Kwani wale watu wake yeye anawaweka pale kwa sababu gani? Ni watu wote wanaosimamia uchaguzi huu wametokana na yeye, chaguo lake yeye.